Ni wakati wako sasa kuzungumzia mchezo namba 188 kati ya KMC ambao wametoka kuzungumza hapa muda mfupi uliopita, nanyi Young Africans Sports Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mmejiandaaje sasa kwenda kuwavaa KMC FC?
Asante sana. Maandalizi yetu naweza sema kama muda ni mdogo. Nikidhani mazoezi leo tu kuingia kwenye mchezo wa kesho, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri. Kitu kikubwa ni sana sana kutumika kichwani, ile shamra shamra yenye ilikuwa juzi tukaitoa kwanza kichwani, tuka concentrate na mechi ya kesho juu ni mechi ngumu. Hakuna siku tuishakacheza na KMC kawa mechi rahisi. Hata mchezo wa mzunguko wa kwanza nikidhani tumefunga goli panabaki kama dakika 7 8 hivyo mbele mchezo kumalizika. Sasa tunajua kama mchezo utakuwa mwepesi, lakini tunaamini kama mentally kama tuko vizuri, physically tuko vizuri, technically tuko vizuri. Kitu kikubwa tu ni kutoa ile shamra shamra mkichwa ya juzi, na tukajua kila mtu anajua importance ya pointi tatu za kesho kwa mwendelezo wa ligi.
Asante mwalimu, na tuwakaribishe sasa wanahabari kwa ajili ya maswali matatu kwake coach. Swali la kwanza, karibu sana.
Coach, hongera kwa matokeo ya TP Mazembe. Tarehe 12, 19, michezo miwili ya daraja la Afrika kwenye mashindano dhidi ya Monastir na dhidi ya TP Mazembe. Siku mbili chache unakwenda kucheza na KMC. Kwa huu muda na maandalizi kwenye upande wa wachezaji na kambi kuelekea mchezo wa kesho, wachezaji wapo kwenye hali gani kwenda kufanya vizuri hapo kesho?
Asante sana. Gisi nimesema ni muda sio muda wa mazoezi sana sana, ni muda wa kurecover, kuangalia wachezaji wanapatiwa medical treatment wenye wamepata ma injuries, lakini kitu kikubwa ni kubaki kwenye level ya concentration nzuri. Juu ni kweli tunatoka kucheza michezo miwili migumu, lakini pia ile michezo inakusaidia wachezaji wako wakabaki kwenye level nzuri ya concentration. Na hiyo njo kitu muhimu tunataka tuingie nacho kwenye mechi ya kesho. Tutumie zile mechi mbili zenye zimeisha kama platform ya kuingia kwenye mechi ya kesho ya KMC in terms of concentration, in terms of commitment na in terms of kuwa na passion ya kutafuta zile pointi tatu kesho.
Asante mwalimu, karibishe swali la pili. Yes, paza sauti.
Kuna wachezaji wote ambao watawakosa kwa siku ya kesho?
Wenyewe wako available ni wale wenye tulikuwa tunatumia, ukiacha wale wenye wako na injury za muda mrefu, Morrison, Dennis Kane na Msheri, lakini wengine wote wapo tayari kutumikia klabu kwenye mechi ya kesho.
Sure Boy amerejea kikosini?
Amerejea hata kwenye mechi ya nani ya Mazembe, alikuwa kwenye wachezaji 20, alikuwa bench.
Asante sana. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake coach. Yes, karibu.
So.
Mwalimu, michezo 9 bila kupoteza NBC Premier League. Hii inaipeleka wapi kwenye mchezo wa kesho kwa klabu zaidi kwenye mchezo wa KMC kutafuta rekodi nyingine?
Ni statistics nzuri, lakini naamini kama hiyo statistics kesho haiwezi katusaidia kitu chochote, haitaziwia shuti kulenga goli wala Mshambuliaji kutuataka, lakini ni heshima kwa klabu. Kitu kikubwa ni ku prepare vizuri mechi ya kesho, juu ni mechi yenye inakuja kwa wakati naweza sema sio wakati rahisi na sio wakati mgumu, juu iko katikati ya mechi mbili za kimataifa, mechi ya TP Mazembe na pia mechi ya Jumapili nakuja kule Mali. Sasa unakutana, kuna wakati unakutana level ya concentration ya wachezaji na inapungua juu wanaona kama hawaendi kucheza na timu ya kubwa ya Afrika, lakini KMC ni timu nzuri kwenye ligi. Sasa hicho ni na pia penye tunafika kwenye ligi leo hatuwezi tuka afford kuacha mapointi kwenye njiani. Sasa ni mechi yenye kama sisi technical bench na kupatia wakati mgumu sana kumotivate wachezaji, kuwaonesha kama ile mechi ya Mazembe imeshaisha, hivi tunaenda kwa KMC, kila mtu anapasha ile concentration tulikuwa nayo ile siku tunapasha kuirudisha tena kesho, juu tutafute pointi tatu za kesho, juu tuko tunaelekea polepole, tuko tunaelekea ukingoni wa ligi. Sasa pointi tatu za hizi mechi za hivi ziko very very important.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Wito wangu ni hakuna kitu chenye sisi technical bench wachezaji tunaweza tukafanya bila support ya kwenu. Support ya kwenu kila siku imeonekana kuwa juu, na kesho tunataka muje kwa wingi kusapoti timu yenu. Ni katika mechi 8 za mwisho za ligi, ni mechi zenye zinaweza zikadecide hatma ya klabu at the end of the league. Sasa tunaamini kama kesho mkiwepo na sisi itatupatia ile hamasa kwa kusema twende tutafuta pointi tatu, na sisi tunawahakikishia kama tutafanya kila jitihada kwa kusema tuwapatie burudani.
Asante sana mwalimu, na kwa niaba ya bodi ya ligi tunawatakia mchezo mwema, tunawashukuru sana. Na hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu kuelekea mchezo namba 188 kati ya wenyeji KMC na wageni wao Young Africans Sports Club. Mimi ni Karim Boimanda kutoka hapa makao makuu ya ligi ya bodi ya benki ya NBC. Tukutane tena uwanjani majira saa 1 usiku ambapo tutashuhudia mchezo kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Azam FC. Asanteni sana.
So.